Waziri wa fedha anapojitokeza mbele ya kamati na kusema wazi taifa halina pesa, inamaanisha nini kwa taifa?
Inamaanisha kuna shida mahali na hajatuambia shida ni nini, kwa sababu kuna zile ushuru ambazo wanachukua. Amesema hawapati ushuru mkubwa. Ujue maisha ambayo vile mambo yamezorota saizi ni kwa sababu ya ushuru mkubwa, mfumuko wa bei ama ile wanasema inflation, na ile ingine ni ufisadi. Hasemi ni nini shida, sababu ujue pesa ndio kila siku pesa inachukuliwa. But pesa ile inaenda wapi? Inaenda wapi? Inaenda kwa matumizi ambayo yanahitajika. Hapo awali alikuwa anasema fedha zile zinatumika kwa kiasi kikubwa kulipa deni. Leo amesema hakuna pesa, hata hawezi lipa mishahara. Sasa anasema hawachukui hata ushuru ile ambayo walikuwa wanataka. Awali tulikuwa tunajua fedha hizi kiasi kikubwa kinaenda wapi? Kulipa deni. Hajatuambia deni tunalipa, wamelipa ni ngapi hadi wa leo, imebaki ngapi? Ndio hiyo shida ambayo tunayo. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba kuna ufujaji wa mali. Tunaweza ona, unajua pale ambapo unasikia watu hawalipwi, kwa nini hawalipwi? Kuna yale masuala ambayo yule anaitwa Margaret Nyakang'o aliuliza, mbona katika ile system inaonyesha mshahara wangu ni mara tatu ambayo nafaa kupata, mbona mpaka leo hakuipata jibu? Inamaanisha swali nafaa tujiulize, wale ambao wameandikwa na serikali pia ni hivyo hivyo? Kama ni hivyo basi ule ambaye anachukua ile idadi ya juu ni nani na inaenda wapi? Hawajatuambia pindi hapo awali kidogo, rais wa kitambo, rais mstaafu Uhuru alituambia bilioni 2 inapotea kila, kila siku.
Kila siku.
Hawajatuambia kama zile bado zinapotea hadi wa leo ama zimekuwa zaidi.
Hata ama ni hata ni zaidi.
Kuna maswali tata, maswali mengi, lakini bunge haiulizi maswali hizi. Hatujui nini ambayo inafanyika. Tunajua kuna fedha ambayo inachukuliwa, sababu tumeona mbunge hapo amesema serikali kuu mambo yao ambayo yanataka yanaendelea, kuna fedha ya mambo hayo, lakini mambo mengine hakuna fedha. Swali ni kwamba kama kuna fedha ya zile project za serikali, mbona hii mambo mengine hakuna pesa? Na maswali ambayo tunafaa tuulize. Lakini vile ambapo tunaona ni kama mambo yatakuwa magumu. Tumeona ameambiwa say the truth, sema ukweli. Kama kimeumana unasema kimeumana. Na kama kimeumana nafaa tujue kama ni kweli pesa inapotea ama kuna wale ambao wanatoroka na fedha fulani ni kina nani?
Na mianya hiyo ni ipi?
Utaziba vipi ama umeziba vipi?
Na itazibwa vipi? Ama unapanga kuziba vipi?
Sasa amekuwa kwa ofisini sasa ni mwaka, sio? Utaziba vipi ama unapanga vipi?
Ama hata yenyewe umejua.
Lakini kama haizi jibu hayo yote, atarudi tena baada ya miezi michache tena atuambie hatuna pesa. Lakini tunaona mambo, kuna wale ambao tunaona ni kama wanazo pesa, wale ambao wako serikalini inakaa wana pesa, lakini pesa zingine ziko wapi? Ndio maswali ambayo tunauliza, sababu ujue watoto wanafaa waende shule. Unasikia walimu wameshaanza kuongea na wale wasimamizi wa shule wameanza kuongea. Kama hauna pesa ya kulipa wale wafanyikazi wa serikali, kutakuwa na pesa ya walimu?
Shule zitapokea mgao wake.
Kutakuwa na pesa ya ugatuzi? Kama hakuna pesa ya ugatuzi, inamaanisha mambo kama pesa ya madaktari, kutakuwa na pesa ya madaktari? Afya itazorota, elimu itazorota, inamaanisha tutakuwa nchi gani? Lakini bado waambie watu lazima watu watoze ushuru. Watoze ushuru ikienda wapi? Ndio swali.
Na wakati mwananchi mlipa ushuru ambaye ndiye anayesikia uchungu wa kulipa huu ushuru, anapoona kwamba zile huduma anazotarajia kupata kwa njia iliyo sawa kutokana na ule ushuru anaopata hazipati, afanye nini huyu mwananchi?
Ndio.
Na iwapo hata pia yeye atakuwa mjanja, ajue njia ya kuweza kukwepa kulipa huu ushuru.
Ndio kitu ambacho ameshindwa kusema pale. Amesema hawachukui ushuru ile ambayo wanataka. Inamaanisha either watu wanakwepa ama biashara zimefunga. Kwa sababu kwa kiasi kikubwa ukiangalia kuna biashara nyingi ambazo zimefunga, kuna watu ambao wamepoteza makazi. Sababu hakuna ile wanasema business environment.
Kuna wawekezaji pia ambao wamehamia mataifa mengine ya Afrika Mashariki.
Wawekezaji ambao wameenda, inamaanisha ile business environment yetu ni mbaya ama ni mbovu, wanatoroka nchi jirani. Sasa wale ambao wameandikwa katika kampuni hizi basi watakosa kazi. Wale ambao walikuwa wanafanya biashara fulani hapa itabidi wafunge waende zao, sababu kila mtu anataka, kila mtu katika ile wanasema unataka kutengeneza profit. Hufanye biashara kwa sababu unapenda fanya biashara, unaanza biashara ndio uweze kupata kipato. Na kama huna kipato basi biashara ile ina maana. Tumeangalia hapo awali kitambo, nyuma kulikuwa na ile wanasema edible oil, kulikuwa ni kidogo ilikuwa tena kulikuwa na ufisadi. Mianya hii yote ambayo izibwi, hatuwezi kuwa na pesa basi. Pesa ndio tuokota, lakini itaenda wapi?
Hiyo ndio swali tunauliza. Pesa ndio mnachukua pesa, lakini enda wapi? Kama kuna wale ambao wanaweza wamejiwekea pesa zile, basi washtakiwe, fedha zile zichukuliwe. Lakini itakuwa kila siku mnalia, oh tulipata, oh hakuna, mara leo oh tumetengeza, kesho oh hakuna fedha, kesho kutwa mtondo mtondogo. Hatuwezi ishi hivyo, na tutakaa hivyo hadi miaka mingapi? Wewe tukaze mikanda, watu watakufa njaa, watu kama ni wagonjwa watashindwa kutibiwa, watu kama ni makazi watafutwa, wataishi vipi Wakenya? Ndio maana Wakenya walikuwa na matumaini, wale ambao walikuwa wanasema hii ni serikali yetu tumeipigia ya mahasla. Unajua wale ambao serikali ni ya boda boda, mama mboga, mtu mkokoteni, ahadi zilikuwa tamu, lakini sasa hizi zimekuwa chungu.
Ahadi zilikuwa tele.
Lakini wakumbuke siku moja mambo yatabadilika, kwa sababu watu kila siku, kila uchao watu wanaona ni kama ahadi zile zilikuwa za kuwahadaa tu. Ndio.
Wakati pia tunapozungumzia kwamba taifa halina fedha, hata mishahara ya kuwalipa wafanyikazi wa umma pia ni tatizo. Na tukiangalia safari za kwenda nje ya nchi, kwa mfano kuna ziara ya kwenda Dubai ambapo Kenya ilituma wajumbe wengi na ikaibuka taifa la 12 kwa idadi kubwa ya wale wajumbe ambao walikuwa wametumwa. Ni kutojua kutumia hizi fedha ama kuna haja hata ya kutuma kiwango kikubwa cha wajumbe kama wale kwenda taifa kama hilo?
Sasa idadi ile ilikuwa kubwa sana. Idadi ya watu 747.
Walikuwa wameenda kufanya nini?
Hiyo ndio swali. Ingawaje tunaambiwa serikali ilituma watu 51, hata 51 ni wengi pia bado. Swali ni kwamba unajua watu hao wakienda nje wanalipiwa hiyo tikiti, wanalipiwa malezi, kuna marupurupu.
Kuna marupurupu.
Kwanza nafaa tuulize swali ya kwanza kabla bunge iende ile hafla yao, wanafaa ulize fedha ngapi, kiasi gani kilitumika na watu hawa walikuwa na shughuli gani kule. Bila hiyo itakuwa rais akitoka tena baadaye kuna msururu wa maneno fulani anafaa aende, atafuatwa tena na watu 1000 tuseme. Watu hawa wanafanya nini? Kazi yao ni ipi? Fedha ambayo inatumiwa, kumaanisha kuna fedha lakini matumizi yanatumiwa vibaya fedha zile. Yale ambayo ni ya msingi kwa Mkenya wa kawaida hayatilii maanani, lakini yale ambayo ni ya kutumia kwa sababu watu wako ofisini lazima wanufaike ama waweze kusikia vizuri kwa sababu wana ofisi fulani, ndio wanatumia fedha zile. Na ndio maana waziri wa fedha anasema hakuna fedha. Fedha iko, lakini mnatumia vipi? Utashinda ukisema hakuna fedha kila siku, kila uchao, lakini fedha mnachukua kwa sababu mnapata ushuru. Kila siku mnapata ushuru. Ni vile tuseme serikali, ndio maana nikwambia ni sarakasi. Sarakasi. Na kila ukiuliza swali unaambiwa Uhuru Kenyatta alifanya, tulipata. Wakisahau ya kwamba pia hao walikuwa kwa serikali ile, ulikuwa naibu wa rais.
Walikuwa pale.
Kama kweli ulikuwa umewekwa kando, basi mbona ulikuwa unachukua mshahara? Kumaanisha tulikulipa bure, tulikulipa katu. Unaona, kuna maswali tata ambayo watu ambao wanauliza swali hizi ni wabunge wetu ambao tumechagua, sababu sisi tunalia hapa, lakini hao wana suluhu pale nyumbani. Na nyumba yao ni hiyo bunge. Lakini kama hawawezi tumia bunge yao ni sarakasi ya CDF, sarakasi ya mishahara. Bila hizo hauwezi waona bunge imejaa. Nakumbuka wiki iliyopita ule ambaye naibu wa spika Gladys Boss Shollei ilibidi aahirishe kikao cha asubuhi sababu idadi ya wabunge ilikuwa haitoshi kuendeleza kikao.
Ni ndogo.
Lakini umeona video hiyo imeonyesha walikuwa wengi wamejaa pomoni
Kwa sababu anapigania maslahi yao.
kwa sababu kuna pesa. Ni shida ambayo tunayo, lakini Wakenya itabidi wachangamke na wagutuke, kwa sababu wale ambao mnachagua wengi wao wanaenda kujinufaisha wao, wanasahau, lakini baada ya miaka 5 wanakuja tena kupumbaza na kudanganya na maneno mengine.
Aha. Bado kwenye hizi ziara kuna taarifa moja hapa ama kuna swala hapa ningetaka pia tuliangazie, lilikuwa limewekwa kwenye ukurasa wa X wa Wizara ya Leba ambapo Kenya itaweza kuwatuma wafanyikazi kwenda nchini Israel kufanya kazi ya vibarua hasa kwenye kule mashambani, kwenye mashamba, na hizo nafasi zitawanufaa ama kuwafaa takriban Wakenya 1500 na kila Mkenya atapokea mshahara wa dola 1500.
Ndio. Yeah. Yeah. Kwanza ni kweli? Ndio swali.
Ningetaka ujibu, ni kweli zile nafasi zipo?
Kwa sababu
Kwa sababu huo mshahara ni mzuri, utavutia wengi.
Na ni kwa kipindi cha miaka 3, na iwapo utakuwa utamridhisha yule ambaye atakuwa amekuajiri, kuna uwezo wa kuongeza hata muda wa kandarasi.
Sababu unajua Kwanza kabisa unajua kuna yale mambo tata ambayo mpaka leo hatujatatua, ya wale wafanyikazi kutoka Kenya wanaenda nchi za nje, Uarabuni, wanateswa, wanarudi na mpaka wa leo maneno haya yalipotea. Nafaa tujiulize kazi hizi ambazo watu wanaenda kutafuta watachungwa wasiweze kudhulumiwa, wasiweze kuteswa. Sababu useme tu napeleka watu nje, sababu jue rais ameshinda akisema ya kwamba anatafuta kazi za nje, kumaanisha vijana kwa ndo wengi, vijana wengi wataenda nje. Lakini swali ni kwamba tunaongea kuhusu tunataka kukua kama nchi, industrialization nini, kila kitu. Nani atafanya kazi hizo hapa? Kila mtu kipeleka nje watu hapa, watu ndani, nani watabaki hapa? Wazee watabaki hapa hizo kazi hapa ndani? Lazima pia tujiulize, it cannot be that our foreign policy is to send people just outside. Kwa sababu baada ya hapo nini itafanyika? Kazi hizi ni sawa, ni nzuri, kama ni nzuri vile ambavyo wameiweka,
Hata kulingana kwa sababu hata mshahara wenyewe ni 1500 dola za Marekani. Tufanye hesabu hapa tuone kama analipa kwa pesa za Kenya atalipa pesa ngapi? Aha, kidogo tu. Aha. Atalipa takriban shilingi 225,000. Mshahara mzuri huo.
Ni nzuri, bora iwe ya kweli na bora iwe mtu yule anafanya kazi kwa mandhari ambayo ama mazingira ambayo mazingira mazuri. Usitume watu kule nje alafu wakute labda fedha zile wamedanganywa. Unajua kuna wale ambao kuna zile kandarasi wa Kenya wanatoka hapa, kuna zile malilio mengi wanatoka hapa, kandarasi inasema utalipwa fedha fulani, ifike pale unapata unalipwa chini ya ile ambayo uliambiwa. Hiyo tayari hiyo ni kandarasi ile imevunjwa, sababu yule ambaye alikutoa hapa anafaa ahakikishe ya kwamba yale maneno ambayo katika kandarasi lazima yafuatwe. Sasa kama hii ni ya ukweli basi ni sawa na ni mzuri watu wapate kazi, kwa sababu ndio rais atafurahi, itaweza kumletea ile ushuru ambayo anatafuta zaidi.
Na kwa sababu hizi nafasi iwapo kwa kweli zipo, zitakuwa huu mkataba wenyewe ama huu mpango utakuwa unatekelezwa na baadhi ya mashirika ya humu nchini ambayo yamesajiliwa.
Ndio.
Nafasi zile iwapo kwa kweli zipo na ni nafasi ambazo zinalenga kumsaidia mwananchi ama na wengi ambao ni vijana, ni mikakati ipi ambayo inafaa kuwekwa ili mashirika kama yale yasifungue sasa mianya ya ufisadi na mianya pia ya kuwakandamiza wale ambao hawana ajira, kwa sababu wengi ambao watakuwa wanatamani nafasi kama zile ni wale ambao hawana hata ajira ama wale wako na ajira ambayo inawapa mshahara wa chini.
Ndio.
Ni mikakati ipi ambayo inafaa kuwekwa ili kuwasaidia kuwa ni mipango ambayo iko na msaada?
Lazima kwanza kabisa hiyo wizara ya leba lazima iwe miongoni ya wale ambao watachunguza zaidi, sababu ujue watu hawa ambayo ama agencies ambazo zimepatiwa kandarasi zile ama license ya kuweza kufanya shughuli hiyo, lazima nao pia wachunguzwe, wanaweza watu hawa wanawapata vipi, hiyo recruitment ni vipi. Isiwe unaambiwa ulipe ndo uende, iwe wanasema kandarasi inataka mtu fulani fulani awe ana tajriba fulani ama awe mtu ana kitu fulani ambaye anaweza leta. Kama kweli unapita katika mtihani huo lazima uchukuliwe, lakini shida ni kwamba idadi ile ambayo tunayo Kenya ambayo inaweza enda kule ni kubwa. Sasa swali ni kwamba mtatumia kigezo kipi kuchagua nani anaenda nani haendi? Isiwe watu wanalipa kuenda. Juu kulipa kwenda itamaanisha ni ufisadi. Yule ambaye hana fedha hataenda, na labda anaweza kufanya shughuli ile. Ndio maana nasema Wizara ya Leba lazima iwe miongoni mwa wale ambao wataweza kuchunguza na kuweza kuhakikisha kwamba exercise hii lazima inafanywa kwa uangalifu zaidi na iwe na uwazi na haki. Ndio wale ambao wataenda wawe pia kwa ukweli wanatimiza zile pendekezo ambayo wale ambao wanataka kuandika wanataka. Tusiwe tunapeleka tu kila mtu alafu akifika kule wanapatikana labda wale mtu tulipeleka labda ni mzembe ama labda alitaka afike kule atoroke. Lazima Wizara ya Leba iweze kusimamia watu hawa ambao wataenda.
Na pia wale ambao wako na matamanio ya kwenda wapewe hali halisi ya jinsi wa kile ambacho watakipata wakati wanapofika katika lile taifa la kigeni.
Ndio.
Kuna hili swala lingine la kukamatwa kwa mdhibiti wa bajeti ya serikali Margaret Nyakang'o.
Ndio.
Kukamatwa kwake ikizingatiwa kwamba amelipua baadhi ya maswala muhimu na kupuliza kipenga kuhusiana na maswala ya ufisadi kama jinsi ambavyo ulikuwa umezungumzia hapo awali. Kukamatwa kwake kunaashiria nini ikizingatiwa kwamba huyu amekosoa serikali kwa maswala mengi na nafasi ambayo anashikilia kama mdhibiti wa bajeti ya serikali? Kukamatwa kwake kunaashiria nini?
Kwanza kabisa, kama kuna kesi dhidi yake na ni kesi ya haki ni sawa, lakini tunarudi pale nyuma tena, pindi ambapo alikuwa anafanya ile wanasema vetting, mbona swala hili halikuibuka? Mbona pale alipokuwa bungeni akichunguzwa, mbona swala hili halikuibuka? Tena zaidi, wale ambao walimpatia cheti ya kusema ni msafi kama pamba, hawa ni EACC, mbona walimpa cheti ile? Kama kweli kuna shida, na nimeona kotini, kama kweli kuna shida lazima itatuliwe kotini. Lakini kuna wale ambao wanahisi kuna kisiasa, sababu labda ya matamshi ambayo ameyatoa hapo awali. Tungependa iwe Kenya, unajua kuna ile wanasema freedom of expression, freedom of speech, unajua bora tu hiyo freedom yako kidogo isiweze kumdhulumu mwingine ama kumfinya mwingine. Upate ya kwamba ni kuwa kama kweli ana kesi ya kujibu, naye itabidi ajibu, lakini kama kuna siasa ndani itabidi nayo tuache mambo haya, sababu itamaanisha kwamba hatutawahi weza kutatua vita dhidi ya ufisadi ama vita dhidi ya ufujaji wa mali ama rasilimali ya Kenya.
Na iwapo kuna kesi, iwapo ana kesi ya kujibu, mbona hii kesi haikujitokeza wakati ule?
Ndio
Mbona kapitishwa hadi wakati wa sasa?
hawa ndio nafaa watuambie sasa, sababu wamekuwa wapi? Lakini unajua wanasema kesi wanasema ilikuwa, tunangoja kuona vile itaenda kwa sababu iko mahakamani, lakini tunaomba ya kwamba isiwe ukiwa unasema kitu ambacho serikali haipendi, kwa sababu wanasema wale wanasiasa wa Azimio wanasema ya kwamba hii ni political witch hunt. Tunaomba isiwe hivyo, sababu kidogo kidogo watu wataogopa hata kufanya shughuli zao, makazi zao, sababu nyadhifa ile ambayo anayo ni nyadhifa kuu Kenya hii. Lazima atupe taswira ama hali halisi ya mambo, isiwe katika hali ya hatihati, hajui kama aseme ukweli ama aseme uongo, kwa sababu vile ambavyo waziri wa fedha ameongea ni vizuri tungetaka kusikia naye angesema vipi kuhusu matamshi yale. Ni vizuri tungetaka kujua, kwa sababu kuna yale matamshi ambayo ametoa hapo awali. Tunangoja tuone vile mahakama itaamua na vile ambavyo agency zile ni EACC, ODPP watafanya shughuli ile, lakini kwa kiasi kikubwa tungetaka isiwe ni mambo, kuna mambo mengine ndio.
Kuna hili swala lingine la rais kuonekana ni kama anapiga kifua wakati mahakama inatoa uamuzi, lakini na yeye anakwenda sasa kufanya kinyume na uamuzi huo wa mahakama. Inaashiria kiongozi wa aina gani?
Inaashiria tumerudi pale ambapo tulikuwa na Uhuru Kenyatta, pale ambapo kulikuwa na zile unasema court order ambayo hazikufuatwa. Kwa sababu ujue leo nimeangalia, unajua ile deployment ya askari wetu kule Haiti koti imesimamisha. Lakini tunasikia kuna wale tayari wasimamizi wao wako kule wanapanga ile lay in the ground, wanapanga mikakati ya askari wetu kwenda kule.
Kutathmini hali ilivyo.
Unauliza wameenda kwa nguvu gani? Sababu unajua bado kuna hiyo kesi kotini. Ilipelekwa Nakuru koti, ilipelekwa kotini. Una swali, wameenda kufanya nini kule? Lazima kesi imalizwe, alafu wakitaka kupanga mikakati wapange. Sababu lazima tuwe nchi ambayo tunafuata sheria. Bila sheria basi hapa tunakuwa ni jangwa. Yule ambaye ana nguvu tutampisha, wale ambao sote ni wanyonge tutaumia kila siku. Itakuwa ni kama kuna simba na kuna swara. Tutakuwa maswara, wengine watakuwa masimba. Hatuwezi ishi vile, unaelewa?
Na kutakuwa hakuna utaratibu, hakuna mwongozo, kwa sababu sheria yenyewe ndio inatupa mwongozo.
Na hakuna nchi. Ndio. Sasa ningeomba waweze kufuata sheria, ningeomba waweze kufuata yale maelekezo ya mahakama. Hadi pale kutakuwa na mahakama itaweza kuongea iseme ama ichague kati ya wale ambao wameenda kotini nani yako sawa nani hayuko sawa, kulingana na yale ambayo yako mbele yake. Ndio.
Asante sana wakili, bila shaka nimefurahia hisia zako na bila shaka nina uhakika kwamba mwananchi ama mtazamaji ameweza kufahamu mengi zaidi kuhusiana na yale yanayotendeka humu nchini. Asante sana kwa muda wako mtazamaji. Nasema asante sana kwa wote waliofanikisha taarifa kuanzia mwendo wa saa 5 kwenye yanayojiri hadi sasa kwenye jarida, na pia wewe mtazamaji nasema asante sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga na kutakia siku njema. Endelea kutazama KTN News.